Mwanafamilia wa Asili Classic TV, karibu katika nyumba ya burudani Asili Classic TV, au vipi? Mimi naitwa Casby Chale Multipurpose, nipo Instagram pamoja na Facebook at Casby Chale. Hii ni Asili Classic TV kama nilivyokuambia, Instagram pamoja na Facebook at Asili Classic TV, au vipi? Hapa niko maeneo ya Mabibo External kwenye sehemu ambayo wanauza kokoto kama unavyoona vijana wanafanya kazi kwa nyuma, lakini pia kuna mama ambaye anafanya kazi hapa maeneo haya, ndio nimekuja kupiga naye story, ambaye unamuona kwenye hiyo clip ni mama ambaye ana watoto watatu. Mtoto wake mkubwa kabisa anafanya naye kazi, lakini ana mtoto ambaye anasoma darasa la 4, ana mtoto mwingine mdogo kabisa ambaye ananyonya. So nimeona nifike maeneo haya kwa ajili ya kukupa story hii uone jinsi gani ambavyo watu jijini Dar es Salaam wanashughulika, hasa hasa kina mama, au vipi bwana? Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho kwa chochote unachotaka kukizungumza ama kukifanya, unaweza kusema kwenye Instagram pamoja na Facebook at Asili Classic TV, lakini hapa hapo kwenye uwanja wa YouTube hapo hapo chini unaweza ukacomment, au vipi? Yule mama umemwona anapiga chepe ndo huyu sisi tumemfuata maeneo haya. So karibu mwanzo mpaka mwisho, twenzetu. Ai bwana, yule mama ambaye nimekuambia kwamba nakuja kukutana naye leo kwa ajili ya kufanya naye exclusive interview na kwa ajili haswa masuala yake anayofanya haya ya kupakia kokoto kwenye magari maeneo ya external Mabibo, ndo huyu hapa ambaye niko naye sasa hivi. Nafikiri atajitambulisha, anaitwa Mama nani, kaanza lini hizi kazi, then mimi na wewe tutakuwa poa sana katika Asili Classic TV, au vipi? Mama, shikamoo.
Marhaba.
Naitwa Mama nani?
Naitwa Mama Deriki.
Ah, sawa. Mama Deriki, mimi nimekuwa nikipita sana hii njia, sana sana nikitokea kazini na kuona jioni ukipakia kokoto kwenye magari. Nikatamani siku moja nipate nafasi kidogo ya kuzungumza na wewe. Bahati nzuri leo nimefanikiwa na nikasema basi pia kama nimefanikiwa mimi kuzungumza na wewe, nahitaji ndugu zangu wa Asili Classic TV wapate pia kukufahamu Mama Deriki, au vipi? Nataka tuanzie hapo kwenye kazi yako. Ni kazi ambayo umeanza lini ya kubeba kokoto?
Na kama mwaka na nusu.
Mwaka na nusu. Kuna kazi nyingine ambayo unaifanya ama ni hii tu?
Huwa nauza na maji.
Unauza na maji hapa hapa kwenye maeneo yako ya kazi?
Soda pia. Ndio.
Sasa ulianzaje hii kazi?
Hii kazi nilianza kutokana na changamoto za biashara ilivyokuwa inaenda.
Biashara ya maji.
Ndio.
Ukaona bora uangalie upande wa pili.
Ni mwaka wa juzi biashara ilikuwa mbaya sana sana, nikiangalia kipato ninachokipata na nina familia, nikaona sitaweza kukidhi majukumu ya familia, kwa hiyo ikanibidi niingie kwenye kazi ya upakizi.
Okay. Una watoto ngapi?
Na watoto watatu.
Baba yao
Baba yao hayupo.
hayupo ukimaanisha
Baba yao aliondoka tu kwenye mazingira ya ajabu, karudi kwao
kwa wapi?
Mwanza.
Mwanza. Oh, wewe ni mtu wa Mwanza pia naye?
Hapana, mimi ni mtu wa Kilimanjaro.
Ah, wewe ni Mchaga?
Ndio.
Sawa. Babake baba zao watoto ulikutana nao mazingira haya ya Dar es Salaam?
Ndio.
Lakini akatoweka ghafla.
Kutokana na hali ya uchumi nao kuwa mbaya, ikabidi arudi nyumbani kwao.
Na mawasiliano hakuna.
Hakuna.
Sawa, pole sana katika hilo. Na nataka tufahamu changamoto unazokutana nazo katika shughuli yako hii.
Changamoto zipo, lakini nashukuru Mungu ananisaidia.
Ni kiasi gani mkiwa mnapakia gari kwenye kokoto? Ni kiasi gani ambacho unakipata?
Kwa gari ndogo kama Kenta unapakia kwa kila gari mkiwa watano unaweza ukapata 1000 moja. Mkiwa 10 unapata 500. Kama ni gari kubwa mkiwa watano mnapata 2000 mbili. Lakini inategemea na biashara pia, kwa kila siku inategemea na biashara inavyo.
Pole sana, ni kazi ngumu, lakini na kipato ambacho unaniambia naweza nikaimagine jinsi gani ambavyo unapata tabu katika hii kokote. Bwana Baba Deriki, unaangalia hii interview, unamsikiliza Mama Deriki, ni ujue jinsi gani ambavyo Mama Deriki anapata tabu kulea watoto wako. Kuna kijana wako mkubwa eh?
Ndio.
Anakusaidia pia?
Tupo naye, lakini naye nataka nimjenge katika mazingira naye aweze kujitegemea. Siwezi kumtegemea sana kwa sababu naye bado ni kijana mdogo, ana miaka 19 sasa. Kwa hiyo naye anatakiwa atafute cha kwake na mimi nitafute kwa ajili ya wadogo zake.
Sawa, kipindi unaingia rasmi kwenye hii kazi, watu walikuwa wanakuchukuliaje?
Watu walikuwa wanashangaa sana.
Lakini kutokana na hali yenyewe ilivyo, mimi sijaona ajabu kwa sababu napata 200 100 ya kulisha watoto. Kwa hiyo naangalia Mungu anavyonipa nguvu ya kuweza kufanya kazi ya kuweza kupata 200 300 kuliko nikakaa kuomba.
Na umesema huna kabisa mawasiliano na Baba Derrick, eh?
Hapana, sina mawasiliano naye.
Hata ndugu zake ulikuwa huwafahamu?
Ndugu zake wapo, lakini alishawatenga ndugu zake kutokana na tabia zake tu zilikuwa haziridhishi.
Alikuwa na tabia gani?
Ni mlevi sana, anakunywa pombe sana.
Sawa. Pole sana, pole sana. Kuna chochote ambacho unataka labda kukiomba labda?
Hapana. Zaidi ninachoomba ni Mungu tu azidi kunitia nguvu. Ndio.
Unaweza hata kuzungumza na Baba Derrick sasa hivi labda kwenye TV, maybe anaweza kawa anakuangalia.
Yaani Baba Derrick huko alipo ajue kabisa ni hawa watoto katika ulezi ninaowalea kwa baadaye akaja kukutana nao, sidhani kama wataweza kumthamini. Kwa sababu anajua mimi ndo nahangaika na watoto. Na watoto wanajua mimi ndo nahangaika nao. Kwa hiyo baadaye asije akaleta lawama kwa watoto. Sio kwangu, ila ni kwa watoto wake yeye. Kwa sababu anawajengea watoto mazingira ambayo si salama.
Unafanya kazi na vijana wa kiume lakini pia na wanaume pia, haikupi changamoto hiyo?
Mwanzo ndo ilikuwa inanipa changamoto, lakini kwa sasa hivi nishazoea, nimeshaona kawaida tu. Ndio.
Sawa. Bwana, ukimwangalia mama ni kama machozi anataka kumtoka hivi, jinsi gani ambavyo anapata tabu katika shughuli hii hapa. Mimi naweza kusema kwamba kama una chochote cha kuchangia Instagram ama Facebook at Siri Classic TV, lakini huyu mama anapatikana maeneo ya External Mabibo hapa, si ndio eh? Sawa, unaweza ukaja ukamkuta hapa kama una chochote cha kumchangia pia unaweza ukaja, kwa sababu tumeambiwa kusaidiana, au vipi bwana? Umesikia hadithi ya Baba Derrick, mimi pia nilikuwa sifahamu kuhusu hilo. Mama, una cha mwisho cha kuzungumza?
Yaani la msingi mimi nashukuru tu wa viongozi wa hapa kunikubalia kufanya kazi ni ngumu. Hawajaona ajabu kwa mimi kuanza kazi kama hii. Na nashukuru bado wana ushirikiano na mimi na wana ushirikiano pia na watoto wangu. Kwa hiyo ndio hilo ninaloshukuru.
Basi mimi nikushukuru sana pia, nikuache ukaendelee na kazi yako. Najua nimekukuta ukiwa unapiga chepe pale. Nikushukuru pia.
Amina, asante.
Bwana, tumemaliza.